Almuhim, tumefika katika mlango wa 20. Anasema al-Imam al-Bukhari, babun ifshau salami min al-Islam, mlango kuzagaza Uislamu ni katika Uislamu, yani kuzagaza Uislamu ni katika imani, kwa sababu mwanadamu inabidi ajue ni vitu gani ambavyo akifanya na kuwa Muislamu ukweli. Mwanadamu anastahili kujua ni vitu gani akivifanya na kuwa mwaminifu ukweli. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah amesha kutajia vitu vingi ambavyo ukivifanya unakuwa mwana wa imani. Hili ni jambo lingine, lichukue na lenyewe, ukilifanya unakuwa mwana wa imani. Toa salamu, zagaza salamu, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni kukutana, usiwe mbakhili wa salamu. Anasema al-Imamu, waqala Ammarun thalathun man jamaahunna faqad jamaa al-iman. Anasema Ammar, watatu au vitatu atakaye vikusanya atakuwa amekusanya imani. Vitu vitatu ukivikusanya utakuwa umekusanya imani. Imam Musa asema, akasema tusikie mtu akusikia, tukikusikia tunakata darasa, kama tukusikia tunaendelea. Naam, kwa hiyo tunaendelea, maana yake tukusikia. Vitatu ukivikusanya utakuwa umekusanya imani. Visikie hivyo vitatu Sheikh, na viandike kwenye daftari lako, ndio elimu yenyewe hiyo. Al-insafu min nafsik, cha kwanza kuwa mwadilifu pamoja na nafsi yako. Wa badhlu salam lilalam, na kuzagaza salamu ulimwenguni. Walinfaqu min aliqtar, na kutoa japo huna, na kutoa japo wewe ni maskini. Ya Allahu akbar! Hivi vitatu ukivikusanya, wewe ni mwanaimani haqa, wewe ni mwanaimani wa kweli. Hayo ni maneno ambayo ameanzia al-Imam al-Bukhari, kisha akafika analeta hadithi, hadathana Qutaybah, kutoka kwa shekhe wake, shekhe ambaye kamhadisia hadithi hii ya Imam al-Bukhari anaitwa Qutayba. Hadathana al-Layth, kutoka kwa Layth, an Yazid ibn Abi Habib, kutoka kwa huyo, an Abi al-Khair, kwa huyo, an Abdullah ibn Amr, huyo ndio sahaba. Hadithi hii sahaba gani alipokea? Abdullah ibn Amr. Anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu lislami khair, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uislamu gani ni wa kheri? Yaani kusema huyu tumjue ni Muislamu ana kheri kweli, kusema tumjue huyu ni mwaminifu. Subhanallah. Kuna wakati mtu anakwambia Sheikh, bwana, tunasikia hadithi inatuambia ucha Mungu uko rohoni, vipi tutamjua mcha Mungu? Na nyinyi ndio mnatuambia tuwahusishe wacha Mungu, tuolewe na wacha Mungu, tuoze wacha Mungu. Tutawajua hawa wacha Mungu vipi? Tutafute mashahidi wacha Mungu. Hawa wacha Mungu tunawajua vipi? Si ndio Imamu al-Bukhari anakutajia kwa manamba. Mcha Mungu utamjua vipi? Mcha Mungu utamjua vipi? Kwa vitendo tofauti, miongoni mwavyo hivi vya leo cha kuzagaza salamu. Sasa msikilize sasa, sahaba anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu gani wa kheri, yani imani gani ya kheri, au alama za mwaminifu, alama za uchamungu ziko wapi? Qal, Mtume anamjibu, ut'imu ta'ama, lishiza chakula, utukri'u salama, toa salamu, ala man arafta wa man lam ta'rif, yule unayemjua na usiyemjua.
Vitu vitatu katika alama ya kumjua mwaminifu: kulishiza chakula. Ukiona mtu anapenda kulishiza chakula ya Sheikh, ye kuja kwake kula ni jambo la kawaida. Kupenda penda watu waje kwake ni jambo analifurahia sana. Kuwakaribisha watu, kuwaitisha watu ni kawaida, ni tabia yake, amejulikana kwalo, alijulikana kwa tabia hiyo. Na kumtolea salamu unayemjua na usiyemjua. Allahu akbar, usiyemjua na unayemjua. Katika alama za Kiyama, salamu ya mjuano. Huu ndo mlango wetu wa 20 na ndo dalili na matamshi ya Imamu al-Bukhari hayo mawili. Haya yanastahili kupanuliwa na kuyachakachua na kuyachanachana na kukupa kila kipande kimoja kimoja ili utengeneze gari lako likamilike. Aliyafanya hivyo al-Imamu Ibn Hajar, kakusaidia Imamu Ibn Hajar haya maneno haya mawili, hadithi ya Mtume hii sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Ammar yaliyotangulia, kakuchakachulia nayo vizuri al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Tukakusanya sisi faida nne haya maneno yote mawili. Faida ya kwanza anasema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye karatasi ya 553 kwenye juzuu ya kwanza, kwa watu ambao watakaotaka kutafuta kwenye kitabu hichi ambacho mimi natumia, babu Daru al-Muayyad, mtapata hapo. Na mtu ambaye atakayetafuta au atatumia kitabu kingine Darul Maarifa atapata ni ukurasa wa kwanza karatasi ya 83, ndio utapata faida hizo katika huu mlango kwa mtu anataka kutafuta. Anasema Ibn Hajar, qauluhu babun huwa munawwanun. Kwa wasomaji wa kitabu, weka tanwin utakaposoma babun. Usisemi babu ifsha salam, sema babun ifsha salami min alislam. Hii ni faida kwa wasomi wa vitabu, kwa sababu pindi unapokosea mara nyingi kwenye vitabu inakuwa ni dosari. Qaulu assalamu min alislam, kuna chapa fulani si kama hii chapa yetu. Kwenye mlango ni hivi, babu au babu assalam, sio babu ifsha, babun ifsha, ni babu salami min alislam, mlango salam ni katika Uislamu. Zada fi riwayati Karima ifshau salami, lakini kwenye upokezi wa Karima, huyu ni mwanamke Sheikh. Kumbe kuna wanawake ulamaa, usizani kama ulamaa ni wanaume tu. Katika wapokezi wa kitabu cha Imamu al-Bukhari, Karima, kwa jina lizuri kumpanga hata binti yako Karima, mmoja katika wapokezi wa kitabu cha Bukhari, na upokezi wake ni asah, una nguvu. Kumbe wanawake na wenyewe wanaweza. Kwa hiyo wasijiweke nyuma, tafuteni elimu, someni kwa pupa, kwa bidii, kwa juhudi, mtakuwa mashekhe wakubwa tu, mtatoa mafatwa, mtawasaidia, mtasaidia umma. Walitangulia wanawake ambao walisaidia umma, ndio huyo mmoja wao Karima. Upokezi wake wa kutoka Imamu al-Bukhari kwa Sahih al-Bukhari mara nyingi haukosei, na ndio maana hapa amesema babun ifsha salami min al-Islam, mlango kuzagaza salamu katika Uislamu. Lakini pako upokezi mwingine umeanguka ifsha, ili neno ifsha kuzagaza salamu umeanguka, japokuwa haijakuwa kosa kutoa hilo neno, lakini kuliweka ni bora zaidi. Anasema Ibn Hajar, walmuradu biifshaihi nashruhu sirran au jahara. Kuzagaza salamu anakusudia nini? Kuizagaza siri na dhahiri. Izagaze salamu siri na dhahiri.
Sawa, jitahidi uwe mtoaji wa salamu, ujulikane kwa mtu bana anatoa salamu sana, mpungufu ni wakuite mpungufu kwa sababu ya sunna hii, ni katika alama ya imani. Unaingia tu kwenye grupe lako la WhatsApp bila kutoa salamu, si vizuri Sheikh, si katika imani. Unakutana ndugu yako Muislamu, mambo toa salamu wewe. Unaingia nyumbani kwa watu hutoi salamu, kimya, ni makosa. Sasa wengine sasa wamezidisha kipimo, bora hata kutoa salamu ni sunna. Mwingine amtolea salamu hakuitikii kwa bifa ambazo ziko baina yenu, au kwa kughafilika au kwa kutosikia mawaidha. Kuitika salamu ni wajibu na kuitoa ni sunna. Kwa kifupi, mtukufu wa Islam, ukimtafuta mwaminifu mcha Mungu ili umuoze, ili umuoe, ili umfanye awe shahidi wako wa labda kukopeshana kwako, labda kuoa kwako, yani labda wa kumwamini, labda wa kumwekesha amana. Ukimtafuta mcha Mungu, hii ni alama moja. Kama mtu anapenda kutoa salamu, huyo ni mcha Mungu. Walaks, na kinyume, ambaye hapendi kutoa salamu ana dosari. Anasema Ibn Hajar, wa huwa mutabiqun lilmarfu' fi qawlihi, na huyu mlango unawafikiana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoiandika Imamu al-Bukhari katika hadithi ala man arafta wa man lam ta'rif. Kuzagaza salamu maana yake ni kumtolea salamu unayemjua na usiyemjua, unayemjua na usiyemjua. Hapa pako wakfa, kwa kikao kifupi cha muhimu. Ibn Hajar hakukifanya kikao hicho, lakini mimi nakifanya kwa sababu kinahitajika hasa kwenye ulimwengu wetu wa leo. Kumtolea salamu unayemjua na usiyemjua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kumtolea salamu kafiri kwenye vijiji vyetu na kwenye vijiji ambavyo tunaishi. Utamtolea salamu vipi unayemjua na usiyemjua, ikiwa Waislamu wote watafanana na makafiri katika vivazi? Hii moja tu ni dalili ya kuonyesha kwamba Waislamu wanastahili wawe na vivazi vyao. Waislamu wanastahili kutofautiana na makafiri. Muislamu inabidi utofautiana na kafiri kwenye kivazi, ili Muislamu mwenzako hata kama hujui jina, hata kama hakujui wewe ni nani, hata kama hamjakutanaga msikitini, akutolee salamu. Lakini ikiwa kama tutafanana na wakina Korode na wakina Petero na wakina Matiasi, tutajuana vipi? Hii hadithi hatutaitabik, hatutoitimiza kumtolea salamu usiyemjua. Tutakuwa tutoleana salamu za mjuano, na ndio maana Mtume swalla salam akasema katika alama za kiyama ni salamu za mjuano. Kwa hiyo alauda alauda ayuha almuslimun, turejee turejee enyi Waislamu kwenye Uislamu wetu. Kuna Waislamu leo wanapenda sana kuwaigia makafiri, bali akikuona wewe mashaallah tatamayaz anhum, unatofautiana na makafiri kwenye kivazi. Kanzu lako mashaallah liko juu ya macho ya miguu, kofia lako au kilemba chako, Muislamu ndo anakukejeli. Vivazi vya Kiarabu hivi, vivazi vya Kiarabu hivi bwana, vivazi vya Kiislamu Sheikh, vivazi vya Kiislamu na vya Kiarabu vyote vile vinakubaliana, kama jinsi Qur'an lugha ya Kiarabu, lugha ya Waarabu na lugha ya Waislamu. Al-Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah, Iqtidau Sirat al-Mustaqim, kuna kitabu chake amekiita maambatano na kukariri njia ya walionyooka, mukhalafatu ashabi aljahim, kutofautiana na watu wa motoni. Ameandika humu maneno mengi. Ukikisoma hichi kitabu hutakuwa na shaka kwamba Waislamu tumelazimika kutofautiana na makafiri kwenye vivazi na vitu vingi tofauti. Kwa hiyo Waislamu, kusema tutimize hii hadithi, kumtolea salamu usiyemjua ni mpaka ule usiyemjua awe anafanana na Waislamu. Lakini unakutana mtu amepiga karuveti, ulimi kaushikilia mpaka unataka kumniga, Misipa ya usoni inaonekana, eh? Piga na koti suti, piga suruali nzito na mfupa. Unamtolea salamu vipi huyu? Utamfananisha na padiri na pasta. Kwa hiyo tujitahidi tutengane na wasiokuwa Waislamu ili tutoleane salamu baina yetu. Mzee Allah mrehemu alikuwa na mfano mzuri sana katika hii point. Anasema siku moja alipita barabarani akaona kundi la Waislamu hawakuwatolea salamu, akamwambia ashe, unatupita wima? Akaambia nimejitahidi niwatazame ili mko Waislamu niwatolee salamu, nikakosa alama hata ya mmoja ya Uislamu, nyote kwenye ligala, nikakosa basi hata kikoi, basi hata kofia ya Kiislamu nimekosa. Nikaamua kupita, nikasema nisije kuwatolea salamu wa makafiri, na Mtume alitukataza, la tabda'u alyahuda wan nasara bisalam, msiwaanzi Wayahudi na Wanaswara salam, msianzi makafiri salam. Sheikh, ikiwa Wayahudi na Wanaswara tulikatazwa kuanza salam, vipi wasiokuwa hao wapagani? Anaendelea Ibn Hajar anasema bayanu kaunihi min alislam taqaddama fi babi it'ami at-ta'ami ma baqiyati fawaidihi. Kuzungumza kwamba kulishiza chakula ni katika Uislamu, ni katika imani. Hapa alislam anakusudia nini? Al-iman. Sababu Uislamu kuna wakati unatamkwa anakusudia imani. Ucha Mungu, kuweka wazi kwamba kulishiza chakula ni katika imani, ni katika Uislamu, imeshatangulia na faida nyingi. Hii hadithi tut'imu ta'am imekuwa ishatangulia. Hiyo ni faida ya kwanza. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah akatoa faida nyingine. Mimi hapa nimesema kwamba nitaisha faida nne, lakini faida mbili za mwanzo ni za kielimu sana. Faida ya mwisho ndiyo ya kimazingira ya watu wanahitaji. Nimemsikia shekhe wetu, imenifikia audio nilikuwa naifuata, shekhe wetu Shekhe Saleh Al-Usaimi, Allah muhifadhi, anasema kitabu cha Ibn Hajar Al-Asqalani aktharu maaluma, kina elimu kubwa, na kitabu cha Abi Muhammad Al-Aini kimepangwa vizuri. Ndio maana ukitaka kufahamu vizuri Sharh Sahih Al-Bukhari kwa mpangilio ni kitabu cha Abu Muhammad Al-Aini, na ukitaka kupata elimu na maalumati ni kitabu cha Ibn Hajar Al-Asqalani. Kwa hiyo kwa hii sehemu Ibn Hajar Al-Asqalani kule kwenye kaburi lake anisameh, ni khalifu mpangilio wake wa kitabu chake. Naanza faida ya nne, nitachukua faida ya nne ndio nitaijalia ni ya pili, ili watu waelewe zaidi na wafaidike, kwa sababu watu wakishaanza kusikia faida ambayo inahitajika ya kifiki ya kijamii, inakuwa ni vizuri tukileta faida zingine za kielimu, hata wakiwa wameshachoka watakuwa wameshafaidika. Lakini tukianza faida za kielimu ukachoka mapema, faida ya kimazingira kijamii ikikufikia utakuwa hautaisikia vizuri. Sawa, faida ya pili, anasema Ibn Hajar al-Asqalani kwenye karatasi ya 554, qawluhu thalathun. Ukirudi kwenye kitabu, ukirudi kwenye Sahih Bukhari utaona amesema thalathun, amesema thalathun, vitu vitatu. Man jamaahunna faqad jamaa al-iman, atakayevikusanya vitu vitatu hivyo atakuwa amekusanya imani. Tukavisema vitatu hivyo, tukasema kuwa na uadilifu kwenye nafsi yako na kuzagaza salamu ulimwenguni na kutoa na wewe huna, kutoa sadaka wewe huna, kulisha na wewe chakula chako ndio hivyo hivyo tabani. Sikiliza hivi vitu vitatu kisa vimesharehesha Ibn Hajar, anasema ay thalathu khisal wa i'rabuhu nadhiru ma marra fi qawlihi thalathun man kunna fihi, anakusudia vipengele vitatu na Tumesha tumia pumzi nyingi katika hadithi iliwahi kutangulia huko nyuma ya hadithi ya Mtume swalla sallam, vitatu atakayekuwa ndanimo, tukazungumza kwa urefu faida za kilugha. Basi hizo faida za kilugha na hapa zinastahiki, ndio zile zile, hatungoji kuzirudia tena. Kisha amesema katika vile tu vitu vitatu, badhlu salam lilalam. Anasema Ibn Hajar, walalam bifathi lam walmuradu bihi huna jamiu nnas, kuzagaza salamu kwa walimwengu. Walimwengu katika lugha ya Kiarabu unaweka fatha kwenye lam, alalam. Ukitoa fatha ukaweka kasra, maana inakuwa nyingine, alalim, mjuzi. Kwa hiyo inabidi utanabahi, ukaweka kasra kama ukurudia kwenye vitabu vya ulamaa ukaifasiri hadithi vibaya, kuzagaza salamu kwa mjuzi. Ni kuzagaza salamu kwa ulimwengu. Anasema Ibn Hajar, ulimwengu hapa maksudi watu wote, kuwatolea salamu watu wote. Watu wote hapa nakusudia bila shaka Waislamu tu, kwa sababu makafiri haifai kuwatolea kuanza salamu. Waliqtaru alqillatu wa qila aliftiqar. Kuna kitu kingine katika alama ya imani, kutoa na wewe huna. Imetumiwa matamshi al-iqtar kwenye lugha ya Kiarabu. Ibn Hajar anakufasiria kwamba al-iqtar walifasiri kwamba alqilla, kuwa na vidogo, unatoa na uko na vidogo. Na wengine wakafasiri wakasema al-iqtaru imetoka katika al-iftiqaru, kuwa maskini, kuwa fakiri. Anasema Ibn Hajar, wa ala thani famin fi qawli min al-iqtar bimaana maa au bimaana inda. Kwa hiyo pale amesema kutoa min al-iqtar, imetumia neno la Kiarabu min al-iqtar, kutokea kwenye ufakiri, unatoa kutokea kwenye ufakiri. Anasema hii mina hapa ina tafsiri ya maa, kutoa na wewe uko pamoja na ufakiri, au kutoa inda al-iqtar, kutoa na wewe uko kwenye ufakiri. Qala Abu Zinad ibn Siraj wa ghayruhu inma kana man jamaa thalatha mustakmilan lilimani lianna madarahu alaiha. Subhanallah, sikia faida Sheikh Nyeti. Anaweza kasema mwenye kusema mimi sielewi imekuwa vipi atakayekusanya vitatu hivi ni mtu wa imani. Mimi sielewi hivi vitu vitatu mbona ni vya kawaida tu. Kuwa mzagazaji wa salamu, kuwa na uadilifu na nafsi yako, kuwa mwadilifu na nafsi yako, na kutoa na uko maskini. Hivi vinakuwa vipi kwamba ni katika imani? Vinatangulizwa vipi mbele ya vitendo vingi vizuri? Akusaidia Alimamu Abu Zinad anakwambia inama kana man jamaa thalatha mustakmilan liliman lianna madarahu alaiha. Eti hivi vitu vitatu atakayevikusanya atakuwa amekamilisha imani, kwani kwa sababu imani inazungukia kwavyo. Hata mimi sijaelewa, tueleweshe mama. Anaendelea kuelewesha, anasema lianna alabda idha ittasafa bilinsaf lam yatruk limaulahu haqqan wajiban alayhi illa addah walam yatruk shay'an mimma nahahu anhu illa jtanabah. Subhanallah. Eti kwa sababu mtu ukifikia hatua ya kuwa mwadilifu na nafsi yako, uko mwadilifu na nafsi yako Sheikh, Allahu akbar. Yaani huwezi ukamdhulumu mtu, yaani huwezi ukampendelea mtu, yaani mtu ambaye ni mwadilifu na nafsi yake. Mara nyingi huyo mtu hawezi akamwachia bwana wake haki isipokuwa ataimfanyia, na hawezi akaacha kitu ambacho amekatazwa isipokuwa atajiweka kwacho mbali. Subhanallah. Ikiwa watu wa kawaida labda unawashinda uwezo na nguvu, unawafanyia ukamilifu, vipi aliyekuwa juu yako, bosi wako, bwana wako, mola wako? Na mtu ukishafanya amri za Allah zote na katazo za Allah ukaziacha, si ndio imani hiyo? Unaitafutia imani tena wapi? Si ndio cha Mungu huyo? Kwa hiyo mtu akiwa munswifu, mtu akiwa mwadilifu, sio mwenye kupendelea, hamili, huyo wallahi anakuwa amekusanya imani. Anasema wa hadha yajma'u arkana al-iman. Ukishakuwa tu ni mtu ambaye unajihimiza na amri na unaachana na katazo, utakuwa umekusanya nguzo za imani. Wa badhlu salam yatadamanu makarim al-akhlaq watawadhu wa adam al-ihtiqar. Mtu akasema ha, la kwanza limeeleweka, alhamdulillah. La pili, Kuzagaza salamu inakuwa vipi? Ni katika imani, ikatangulizwa vipi hiyo zidi ya vitu vingi? Na kuzagaza salamu si kitu chepesi. Kuna baadhi ya watu anaikazake kwenye, anaanza kwenye mtandao akatolea salamu watu wote. Kuna mtu huyu jamaa kila siku anatoleaga salamu wiki atakutolea tu. Imekuwa vipi hiyo katika imani? Mbona ni jambo lepesi hilo? Ni lepesi, lakini nisikilize na kufasiria al-Imamu Abu Zinad ukinukuliwa na Imamu Ibn Hajar al-Asqalani. Nakwambia kuzagaza salamu inaambatana na tabia njema. Ya subhanallah, pako tofauti ya mtu kuwa mwanadini na mtu kuwa mwenye tabia njema. Mtu za kuwa na dini huna tabia njema. Sasa ukitaka kukusanya dini na tabia njema, katika mambo ya tabia njema kuwa mwenye kusabahi, mwenye kutoa salamu, watawadhu, kumsalimia mtu inaambatana na kujishusha, wa adam al-ihtiqar, inaambatana na kutodharau. Kwa mtu akutoa salamu inaonekana unajishusha na haudharau mtu, kwa sababu atamsalimia nini? Utasikia mtu mwenye kujishusha, mwenye kujipandisha na kiburi, la kwanza anaanza kukata ni salamu, kumsalimia mtu. Unamsalimia mwenzako, yeye hataki kunisalimia, mimi nitajipendekeza. Aha, kumbe kuacha kutoa salamu ni katika kiburi na kudharau. Kwa hiyo wewe usifanye hivyo, kuwa mwenye kusalimia. Hata mtu unamsalimia hakusalimie, bwana huyu angoja mimi nimsalimie, wewe msalimie tu, ni katika imani Sheikh. Yani mimi namtolea salamu fulani niitikie, naweza nikaacha, wewe mtolee Sheikh, ni katika imani. Wa yahsulu bihi at-ta'aluf wat-tahabub, kumtolea mtu salamu na kumsalimia mara nyingi inaongeza mapenzi na at-taaluf, kuwa pamoja na mtu. Ukiwa unamsalimia salimia mtu, kuna wakati hata mtu asikia hai bwana, huyu jamaa siku hii namsalimia jamani, acha na mimi nijikosoe. So unaona, inafikiri inaongeza mapenzi, inafika inafanya mtu awe karibu nawe. Ukiona tu mtu unamtolea salamu kuitikia, wewe endelea kutoa salamu, kuna siku atakuwa karibu nawe insha Allah. Walinfaqu min al-iqtar yatadammanu ghayat al-karam li'annahu idha anfaqa min al-ihtiyaj kana ma'a at-tawassu akthara infaqa. Kwa nini ukitoa uko maskini, uko fakiri, ndio inakuwa katika imani? Kwa nini na tajiri na yeye akitoa iswi ni katika imani? Kwa Allah tabaraka taala hatizami unachokitoa. Shekh, ndugu yangu ambaye huna, ndugu yangu ambaye unataka kutoa sadaka ndogo, ndugu yangu ambaye una tabia kuwaitisha watu wanakunywa hata chai kwako. Usiwe na uvivu Sheikh, usikate tamaa, kwa sababu Allah hatizami mpaka walishe watu nyama, wali, vyakula vizuri vizuri. Allah hata kitu kio kidogo anatazama ile nafsi. Sikiliza sasa, anakwambia Imamu Abu Zinadi anakwambia imekuwa kutoa na wewe uko fakiri ni bora kuliko kutoa uko tajiri, kwa sababu ikiwa unatoa na wewe hauna, jifikirie ingekuwa uko navyo. Kwa hiyo ndio maana mtu akitoa na hana, huyu kabisa tumshuhudie imani. Anaendelea anasema, wanafaqatu a'ammu min an takuna ala al-iyal wajiba wa manduba. Na hapa kutoa watukufu wa Kiislamu kumekusudia kutoa kwa ulazima na kutoa kwa kupendekezwa. Mtu yeyote ambaye anatoa mambo ambayo ni lazima atoe, na mtu ambaye anatoa mambo ambayo si lazima atoe, na yanaingia katika imani. Kumbe pao kutoa lazima. Naam, au kutoa lazima Sheikh. Kuna kutoa kama hukutoa unapata dhambi. Mfano, kumlisha mke wako, kuwalisha watoto wako, kuwalisha wazazi wako ikiwa hawana, wewe unavyo, ni lazima Sheikh. Ukiona mtu anampa mke wake riziki na yeye hana riziki yake ni ndogo, lakini anatoa, maskini, subhanallah. Anawalisha watoto wake hana, lakini ana juhudi, hawatupilii watoto wake. Wazazi wake wakiwa hawana, wanamuhitaji, anawapa Sheikh. Hiyo ni lazima uwape wazazi wako kama hawana, lazima ulishe familia yako, mke wako na watoto wako, lazima unawapa Sheikh. Hiyo ni katika imani, japokuwa hauna. Na sisi tushashuhudia makesi mengi, mtu hawalishi familia yake, ambaye sina, tawalisha vitu sina. Sasa unaishi aje? Akipata kwa kwake anakula kimya kimya, anataka watoto, familia, mke ndio anawahudumia, na hii ni balaa nyingine hii. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, kuwapa familia yako ni jambo linalazimika, na ukiwa hauna ni dalili ya imani yako. Wamanduba, na kuwapa, kutoa kitu ambacho inapendekezwa, si lazima. Mathalan kumpa shangazi yako, kumpa binamu yako, mjomba wako, baba wako mkubwa, baba wako mdogo, ndugu zako wa karibu unakuwa unawapa wakiwa hawana, kuwapa majirani zako, marafiki zako unakuwa unawapa, na hiyo ni katika imani, japokuwa sasa inakuwa katika imani ikiwa hauna. Au ala adhaif wazair, tunasikia unampa, yani unakuwa yani ukipata wageni unawapa, mtu akikutembelea unampa, anakula. Kuna watu wako hivyo, unakuja kwake utoke bila kula, haiwezekani. Haiwezekani. Bora afanye hata haraka haraka. Wengine washachukua hali za kizungu za makafiri, hauwezi kuja kutembea bila taarifa bana. Tarudi hivyo hivyo. Siku nyingine awe anawapa taarifa wa watu, hapana. Mzungu ndio kaenda kumtembelea, anachukua gazeti lake na anakupa na gazeti. Anaanza kala huko namtizama mpaka imenifikia habari kwamba hali ya Ulaya hivi sasa, mtu akiwa na harusi katika makafiri wenyewe wanakuitisha kwenye mathalan kwenye hoteli au kwenye restaurant, bibi harusi na baba harusi, kila mtu anajinunulia chakula chake. Da, inayo ni balaa nyingine hii. Huona tuitisha, sisi tunajinunulia. Na nimesikia kama kuna Waislamu wameshaanza kuigia hili. Muislamu iko na sherehe yake, anawaitisheni mkutane kwenye hoteli fulani au restaurant fulani. Bwana, kila mtu atajinunulia cha kwake. Huyu bakhili uko wazi jamani. Wapi watu hata kitu kidogo. Kama huwezi kuwanunulia mahamburger, wanunulie hata majuisi. Na kama ndio hauna, siwaitishe kwako, wape maji na chai. Mambo ya kizungu tuyaache, turudi kwenye Uislamu. Hizi habari mimi nazizungumza kwa kukazia, kwa sababu Waislamu ambao wako uzunguni wamepoteza shakhsia ya Uislamu wao, wengi wao, sio wote, walipoteza utu wa Uislamu wao. Wa kaunuhu min al-iqtar yastalzimu al-wuthuqa billahi waz-zuhd fi dunya. Mtu anaweza akasema sasa sawa, nimesikia mtu akitoa ni maskini ni vizuri, ni tabia njema, lakini inakuwa aje katika imani? Tupo mlango wa imani, anakusaidia, anakwambia ikiwa mtu anatoa na hana, la ilaha illallah, hiyo ni dalili kwamba anamwamini Allah na inaonekana anaipa nyongo dunia. Wa qasru al-amal, inaonekana huyu mtu fikira zake si za duniani, maanake hapangilii dunia. Unajua watu wa imani, Sheikh, anakuwa anajua kila siku mimi naweza nikafa, niko na miaka 30, sijui nitafika kwenye 40, acha nitoe. Uko na miaka 40, sijui nitafika kwenye 50, acha nitoe. Ukiwa na 50, sijui nitafika 60, acha nitoe. Ukiwa na 60, sijui nitafika 70, acha nitoe. Ukiwa na 70, sijui nitafika 80, acha nitoe. Wahaluma jara hivyo. Lakini mtu ambaye akili yake yote imeishia duniani atatoa sutu, atakwambia acha nitengeneze nyumba. Nyumba kwanza yenyewe hata iishi. Sasa watu wenye wako uzunguni, atengeneza zake nyumba Afrika na hana mpango wa kwenda Afrika. Huyu maana yake hajaamini makadara kwamba atatoka hapa duniani. Sio wote, lakini wengi wao ndio hivyo. Wala sikatazi kutengeneza nyumba Afrika na juzu, lakini watukufu wa Kiislamu tujitahidi tusipangi maisha marefu ya duniani. Watu wanatoka bila ahadi, kama jinsi wameingia bila ahadi. Kwa hiyo mtu mwenye anatoa na yeye ni fakiri, huyu anaonekana kama anamwamini Allah na amejipanga kwenda kwa Allah na anajua kwamba hata nikitoa sina toka, sina paacha hapa, sio kwetu hapa, tawaachia warithi. Allahu akbar! Hii ni sahihi wallah, hii ni sahihi. Wa ghairi dhalika min muhimmati al-akhirah. Ukitoa kwa maskini kuna faida nyingi sana za kiakhira. Utasikia mtu anakuambia huku kirofa, wewe unakalia kuwapa, unawapa, unampa, yeye ashatengeneza kwake, huko unampa hauna kwako. Kwako ni kaburini, kwako na akhira, Sheikh. Hawa tengeneza ili waachie watoto upate nafasi ya kufika, lakini fikra zako nyingi ziwe ni akhira, ndugu yangu, kwa sababu sio kwetu wallahi. Hata ujikaushe aje, hapa si kwetu ndugu zangu. Hata utengeneze vipi, hapa si kwetu. Hata ujipambe vipi, hapa si kwetu. Mashaallah, umenunua nguo zako nyingi, nguo zako nzuri, lakini unaweza ukafa ghafla zikawa ni warithi. Mashaallah, uko na kijumba chako kizuri, zakafa zikawa ni kikawa cha warithi. Uko na gari lako lizuri, unaweza kafa likawa ni la warithi. Uko na mali zako, unaweza kafa zikawa ni za warithi. Kwa hiyo toa kwa wingi, kwa sababu sio kwetu. Pindi unapotaka kusafiri, huwa unakuwa unajitahidi kupunguza uzito wa msafara, wa mzigo. Ndio maana watu wa busara mara nyingi, ukitazama hata hawa wazungu wanaposafiri wanaenda na kabegi kadogo tu, sababu hataki kujichosha safarini. Lakini Waafrika mara nyingi wanaenda na mabegi yamejaa manguo, anasafiri na nguo zake zote, utazivaa zote kule, unafanya mwezi mmoja, mwezi mmoja utavaa zote. Maana huyu inaonekana hajifikiria anafanya nini huyu. Naam, ukienda kuwapa watu sadaka ukapeleka vitu vingi sawa, ukienda kuwapa watu zawadi sawa. Kwa kifupi, na akhera ndio hivyo ndugu yangu. Ulilimbikiza mapesa mengi kwenye akaunti, umeacha magari, manyumba, umeacha manguo, manini, wallahi utakuwa mzito mbele ya Mungu, mbele ya Allah utakuwa mzito. Uko na mzigo wako ni mzito, lakini unakufa hauna kitu. Hesabu ni nyepesi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa hana kitu. Wa hadha at-taqrir yuqawi an yakuna al-hadithu marfu'a. Anasema al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, haya maneno yanatoa nguvu kama hii hadithi inaweza kuwa, haya maneno Anaweza kuwa ni ya Mtume sasa. Ukikumbuka sisi tumesema maneno ni ya Ammar, lakini anakuambia kutokamana na hikma na uchache na utukufu wa haya maneno inaonekana kwamba inaweza kuwa ni maneno ya Mtume swalla salam. Ibn Hajar kuna nafasi faida itakayofuatia tutazungumza, je, haya maneno ni ya nani? Ni ya Mtume au ni ya Ammar? Na Ammar ni Ammar gani? Tutafikia hapo, lakini hapa nakwambia kuonyesha sharhi ya haya maneno jinsi ilivyo nzito na ilivyo pana ni dalili kwamba maneno yanaweza kuwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ya Ammar. Li'annahu yushbihu an yakuna man utiya jawami'ul kalim, kwa sababu maneno yanafanana fanana sana yule ambaye aliyepewagwa maneno madogo yamekusanya maneno mengi, maneno madogo ambayo yana maana pana. Tuingie faida sasa ya tatu. Faida ya tatu, man huwa Ammar. Tumesema kwamba Ammari amesema vitatu ambaye atakayevikusanya amekusanya imani, kuzagaza salamu ulimwenguni, kutoa na wewe hauna, kutoa na wewe hauna, na kuzagaza salamu ulimwenguni, sawa, na kuwa mwadilifu na nafsi yako. Huyu Ammari aliyesema hivi ni nani? Mbona Ammari ni wengi katika ulimwengu wa Kiislamu. Ibn Hajar anakusaidia hilo, anasema qawluhu wa qala Ammar huwa ibn Yasir, sahabi aljalil anayejulikana Ammar ibn Yasir, yule ambaye mama yake ndiyo shahida wa kwanza kwenye Uislamu Sumaya, na baba yake na yeye aliuliwa kwenye njia ya, alikuwa shahidi. Walioambia kufuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakakataa, wakauliwa. Mtoto wao ni huyu Ammar, ahadu sabiqina alawwalin, mmoja katika waliotangulia wema. Wa atharuhu hadha akhrajahu Ahmad ibn Hanbal fi kitab al-Iman min tariqi Sufyan ath-Thawri, min tariqi Sufyan ath-Thawri. Na mtu anaweza akatafuta haya maneno ya Ammar, sasa nataka niyapate kwenye kitabu cha asli, utayapata kwenye Musnad Ahmad, kwenye kitabu al-Iman, kwenye Musnad Ahmad, njia ya Thawri. Warawahu Yaqub ibn Shayba fi musnadihi min tariqi Shu'bah wa Zuhair bin Muawiya wa ghayruhuma kulluhum an Abi Ishaq as-Sabi'i an Sila bin Zufar an Ammar. Pia maneno ukiyatafuta kwenye kitabu cha asli, sababu kitabu cha Ibn Hajar sio cha asli, na labda mtu atasema kwa Bukhari hapo ni kitabu cha asli, lakini kwa Bukhari hamna isnadi, hamna upokezi mpaka kufika kwa Ammar. Bukhari hakutana Ammar. Kwa watu hadithi ukisema Ammar amesema, utakwambia tupe isnadi. Bukhari amesema isnadi, Bukhari hakutaja, inakuwa ni dhaifu. Lakini sasa Ibn Hajar anakusaidia, anakuambia ukitafuta haya maneno ya Ammar, ukiyatafuta kwa uzuri na kwa urefu na kwa upokezi wake mpaka kwa Ammar, ndio vitabu hivyo. Hata kwenye na Yaqub bin Shuaib kwenye musnadi wake ameandika haya maneno kwa upokezi mpaka kwa Ammar. Walafdhu Shu'ba, lakini matamshi ambayo ameandika kutoka kwa njia ya Shu'ba ni haya: thalathun man kunna fihi faqad istakmala al-iman, vitu vitatu atakayekuwa ndanimo amekamilisha imani. Wa huwa bil maana, maana ni moja. Wa hakadha rawainahu fi Jami' Ma'mar an Abi Ishaq, na kwenye Jami' Ma'mar utapata. Wakadha hadatha bihi Abdurrazzaq fi musannafihi an Ma'mar, na kwenye musannaf Abdurrazzaq kwenye njia ya Ma'mar utapata haya maneno kutoka kwa Ammar. Wahadatha bihi Abdurrazzaq biakhira farafa'ahu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na Abdurrazzaq haya maneno aliyazungumza, lakini yeye aliyafikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye aliyafikisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo upokezi mwingi ambao tunao haya maneno ni ya Ammar, isipokuwa upokezi wa Abdurrazzaq, tena mwishoni mwishoni mwa umri wake Abdurrazzaq kayafikisha kwa Mtume. Maana yake ya maneno sio tena ya Ammar, ni ya Mtume kwa mujibu wa upokezi wa Abdurrazzaq. Kadha akhrajahu al-Bazzar fi musnadihi wa Ibn Abi Hatim fi al-Ilal kilahuma an al-Hasan ibn Abdillah al-Kufi. Itakuya kuona hiyo njia ya Abdurrazzaq, maneno haya yamefika kwa Mtume swalla sallam, nenda kwenye Musnad al-Bazzar. Pia ukienda kwa Ibn Abi Hatim kwenye kitabu chake cha Al-Ilal utaona amefikisha Abdurrazzaq kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadha rawahu al-Baghawi fi sharh sunna min tariq Ahmad ibn Ka'b al-Wasiti. Hata kwa sharh sunna Imam al-Baghawi haya maneno yamenasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكذا أخرجه ابن الأعرابي في معجمه عن محمد بن صباح الصنعاني ثلاثتهم عن عبد الرزاق مرفوعا. Sawa? Na hivyo basi ameandika Ibn al-Arabi kwenye Mu'jamihi kutoka hao wote watatu, anaandika kutoka kwa Abdurrazzaq yanafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastaghrabahu al-Bazzar wa qala Abu Zur'a huwa khata. Al-Bazzar akashangaa, haya maneno yanajulikana kwa Ammar, vipi yanafikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Abu Zur'a akasema haya maneno kusema ni ya Mtume ni kosa. Qultu, Ibn Hajar anasema sasa hivi, wa huwa ma'lulun min haythu sana'ati al-isnad, na kweli haya maneno kusema yamefika kwa Mtume, tukienda kiupokezi pako tatizo, pako dosari. Lipi? Lianna Abdurrazzaq taghayyara bi akhirah, kwa sababu Abdurrazzaq mwishoni mwa umri wake kabadilikaga, alikuwa hadithi zake si sahihi Abdurrazzaq mwishoni mwa umri wake. Wasamau haulai minhu fi hali taghayyurihi. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote ambao tunasema walipokea kwa Abdurrazzaq wamesikia mwishoni mwa umri wa Abdurrazzaq. Inaonekana Abdurrazzaq mwishoni mwa umri amechoka, na hii hali inatokea. Mtu anakuwa shehe mzuri mashallah kwenye ujana wako, lakini ukiwa mzee mambo yanapandiana, unafanya maajabu, unavuruga mambo. Kwa hiyo ujana wako tunachukua ile elimu yako, zile fatwa zako, lakini kwenye uzee ukituhadisia vitu ambavyo ni vya maajabu ajabu tunaacha. Hili linajulikana kwenye elimu ya dini, lakini sio kwa watu wote, ni baadhi. Abdurrazzaq hadithi zake angali kijana zilikuwa ni safi nyeupe, lakini alipokuwa mzee mambo yakapandiana, kwa hiyo hadithi zake zikaachwa. Illa anna mithlahu la yuqalu birra'i fahuwa fi hukmi almarfu. Ibn Hajar anakwambia tukichunguza kiupande wa upokezi, haya maneno si ya Mtume, ni Ammar. Sema tu tukiachunguza vizuri ya maneno, haiwezekani Ammar ayatamke, japokuwa ametamka Ammar yeye, lakini haya si ya kwake, haya yanarufaishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna wakati unaweza kumnukulu mtu amesema, lakini usiseme jina lake, ukanukulu mambo bila kusema nani alikwambia. Inawezekana na huenda Ammar amesikia maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayazungumza bila kusema ni Mtume ndiye alimwambia. Kwa hiyo maneno inaonekana kwamba inaweza kuwa ni ya Mtume. Waqad rawainahu marfu'an min wajhin akhar an Ammar akhrajahu at-Tabarani fi al-Kabir wa fi isnadihi dha'f. Na pako njia nyingine kinyume na njia ya Abdurrazzaq, maneno haya kutoka kwa Ammar anayafikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na upokezi na wenyewe ni dhaifu. Walahu shawahid ukhra bayantuha fi ta'liqi ta'liq. Ibn Hajar anaamini kwamba maneno yatakuwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia tofauti. Kwanza, miongoni mwa njia, tukichukua huyu upokezi wote kufika kwa Mtume, haya maneno upokezi dhaifu dhaifu, kiukusanya unapeana nguvu, yanakuwa ni ukweli yametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia tukisema upokezi wote ni dhaifu, lakini kutokana na maneno gisi yana hikma na ni mafupi na ni mazito, haiwezekani Ammar yazungumze tunasema kama ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ibn Hajar anaamini kwamba maneno ya Mtume. Kwa hiyo utakaposema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasema hivi, atakayekusanya vitu vitatu atakuwa amekusanya imani yote, ukafika unasema mtu kuwa mwadilifu na nafsi yake, mtu kuzagaza salamu ulimwenguni, na mtu kutoa hali ya kuwa ni maskini, ukasema ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa haujakosea insha Allah. Samahani kidogo.
Naam, hiyo ni faida ya tatu. Faida ya mwisho ya nne ilikuwa kwenye kitabu cha Ibn Hajar, ni faida ya pili, ni hii. Hii hadithi Imamu al-Bukhari alikuwa shaitaja, Imamu al-Bukhari alikuwa shaitaja huko mwanzo. Swali linakuja, kwa nini ameitaja tena mara pili? Ndio hiyo faida inakuja. Anasema waghayara al-musannifu baina shaykhayhi alladhaini hadathahu an al-Layth muraatan lilityani bilfaidati alisnadiyya wa hiya takthir at-turuq haythu yahtaju ila i'adati al-matn. Samahani mara tena. Naam, Asa bin Hajar rahimahullah, ukichunguza hii hadithi huko mwanzo na hapa alipoileta Imamu al-Bukhari kawataja mashehe tofauti. Kwa nini? Ametaka kuleta faida ya kiupokezi, nayo ni kukithirisha njia za upokezi wa kurejesha hadithi. Yaani Imamu al-Bukhari anaweza kaleta hadithi akairejesha mara pili, mara tatu au zaidi. Mtu mwenye akifanya haraka anaweza kaona kwa nini Imamu al-Bukhari analeta hadithi mara moja, mara mbili, mara tatu? Anakufidisha al-Imamu Ibn Hajar anakuambia ni kwa sababu anakutaka kufaidisha kwamba hadithi kuna upokezi mwingi. Fainahu la yuidu alhadith alwahida fi mawdi'aini ala suratin wahida. Imam al-Bukhari harejeshai hadithi moja kwenye sehemu mbili isipokuwa Imam al-Bukhari harejeshai hadithi moja kwenye sehemu mbili kwenye picha moja, hafanyagi hivyo kwenye picha moja. Kivipi? Fa in qila kana yumkinuhu an yajma'u al-hukmayn fi tarjumatin wahida wa yukhariju al-haditha an shaykhayhi ma'an. Mtu anaweza akasema sawa, tunakubali kwamba inawezekana Imamu al-Bukhari anapoleta hadithi mara pili huwa kuna faida anataka kuleta. Sasa kwa nini ile hadithi zile faida kama ni za kiupokezi, zile hadithi mbili asiziweke sehemu moja, aweke mlango mmoja kama jinsi ule mlango ulivyotangulia kule, aweke mlango mmoja cha alete hadithi zote mbili kwa upokezi tofauti, ili watu wajue hii hadithi na upokezi huyu, hii hadithi na upokezi mingi. Kwa nini asilete sehemu moja? Kwa sababu ukileta sehemu moja ndio vizuri, watu watapata hiyo faida sana ya kiupokezi, lakini ushatuletea huku unatuletea huku, huenda huku tushasahau mpokezi wa kule. Ajaba al-Kirmani bihtimali an yakuna kullu min shaykhayhi awradahu fi ma'rad ghairi al-ma'rad al-akhar. Imamu al-Kirmani alijitahidi kujibu lo swali akasema, huenda yule shekhe ambaye alipokea hadithi kaitajaga kwenye sehemu nyingine, ndio maana Imamu al-Bukhari akaiweka huko, na huyu akaitaja kwenye sehemu nyingine akaitofautisha, kwa sababu mashekhe wake hawakupokea kwenye sehemu moja, na hiyo Imamu al-Bukhari akaamua kupokea kwenye sehemu tofauti. Ibn Hajar hili akuliridhia, anasema wa hadha laysa bitai, hili halishikiki. Hili alisema yeye halishikiki, manake anakusudia nini? Ni mambo ambayo huwezi ukayapatia ufumbuzi. Kuna wakati mtu unazungumza mambo ambayo ni magumu, Kupata ufumbuzi wake ni vigumu. Kwa nini? Liannahu mutawaqifun ala thubuti wujudi tasnifi mubawwab likulli min shaykhaihi, kwa sababu anaidai hili, inabidi tumuombe atuoneshe hawa mashekhe wa Imam Bukhari sehemu alitaja hizi hadithi kwenye milango tofauti. Huwezi kulipata kupata eti Sheikh wa Bukhari ameandika kitabu fulani akaandika hadithi kwenye sehemu fulani, na huyu shekhe akaandika kitabu fulani akaandika kwenye kitabu fulani. Hauwezi kupata, kwa sababu vitabu vya mashekhe mara nyingi vimepotea, na wengine walikuwa wana vitabu walikuwa wamehifadhi tu. Kwa ndio maana Imam Bukhari akasema hili neno na hili jibu la Kirmani halina mwisho, na hili nishaliona hata kwenye fatwa au kwenye elimu. Ukutana mtu akutolea mawaidha, ukimwambia haya mawaidha umetoa ndugu yangu, unaweza kanifaidisha ni wapi umeyasoma? Wallahi hawezi kapata. Akutolea mawaidha, akuletea masala, hawezi akayapata ni wapi aliyachukua. Kama ni vitu vimemjia kichwani, kama ni ndoto, kama ametengeneza visa vya uongo, vitu vya uongo, ni vitu aslan havikutokea. Hata tukimuuliza ni wanani walivyofanya hivi vitu, hawezi kuvipata. Wal aslu adamuhu. Al-Imam al-Bukhari anakuambia asili ya madai kama haya kwamba mashekhe wa Imam al-Bukhari wameandika kwenye milango tofauti, ndio maana Imam al-Bukhari naye akaandika kwenye milango tofauti. Hili asili yake halipo, linaweza likawepo, lakini asili yake halipo. Haya ni maneno ya ulamaa, maneno ya kujishusha, ni mara, mara kidogo kuwakamata wamekosea, kinyume na wengi wa leo watu. Leo mtu anaweza kumuuliza fatwa ya kitu, anakuambia hicho kitu hakipo. Hakipo, hakipo. Wewe ushasoma vitabu vyote, useme hakipo, sema al-asl hadamu, asili ni kwamba hakipo. Ukisema asili ni kwamba hakipo, maanake kinaweza kikawa kipo kikatoka kwenye asili. Ndio maana utasikia ulama mara nyingi wanatumia maneno ya kujishusha wanapotoa fatwa, wanapotoa mawaidha. Unasikia alim anakuambia adh-dhahir kadha, inavyodhihirika ni kadha, inavyodhihirika maana kianza kuwa ndio imenidhihirikia, lakini pako nyingine ambayo imenifichama. Kwa hiyo insha Allah tujitahidi sisi tunajishusha kwenye mazungumzo ya dini, hata kwenye mazungumzo ya kawaida. Tena mtu kwenye mazungumzo ya kawaida anakuwa yani anafanya kila kitu anakijua kwa uhakika, kumbe hajui kitu. Anakuelezea story na anakubisha, anakwambia imekuwa ni kadhaa. Ukija kumuuliza vizuri utaona kumbe hana yaqini. Kwa hiyo tujishushe katika kubishana kwetu, katika kuzungumza kwetu, iwe ni mambo ya kidunia, iwe ni mambo ya kijamii, na tujishushe. Na haya mambo tunayaona mara nyingi tunapokata kesi. Unakutana mtu anakwambia mume wangu huyu tabia yake anachati na wanawake sana. Ewana, wewe una uhakika? Naam, nina uhakika. Uhakika uko wapi? Kwa nini anaingiaga nyumbani saa nyingi? Kwa nini anaingiaga nyumbani saa nyingi? Huo ndio uhakika. Hiyo ni dhana, kuingia kwake nyumbani saa nyingi kama akawa anaongea na wanawake, hii ni dhana shekhe. Kwa hiyo ungetumia matamshi ya dhana ukasema hivi, mimi namshakia, so uhakikishe hapo utakuwa umenifahamu ndugu yangu. Anaendelea sema walianna man i'tana bitarjumati kulli min Qutayba wa Amr ibn Khalid lam yadhkur anna liwahidin minhuma tasnifan ala al-abwab. Na ushahidi mwingine wa kwamba hao mashekhe hawana kitabu, hawana vitabu, kwa sababu waliowataja stori zao hawa mashekhe wawili ambao walipokea Bukhari hii hadithi, Qutayba na Amr ibn Khalid, hawakutaja kwamba kuna vitabu vyao. Na ndio maana ulama mara nyingi wanapozungumzia story ya mtu mara nyingi wanazungumzaga vitabu vyake, iko na kitabu kadhaa, kitabu kadhaa, kitabu kadhaa, imeandika kitabu kadhaa. Lakini walipowazungumzia hawa mashekhe wa Imam al-Bukhari, Qutayba na Amr ibn Khalid, hawakuzungumza kwamba kuna vitabu ambavyo wameandika wakaweka milango. Waliannahu lazima minhu anna al-Bukhariya yuqallid fi tarajum. Na pia haya majibu ya Imamu al-Kirmani hayaridhishi, itaonekana kumbe Imamu al-Bukhari alikuwa anaigia kwenye milango, kuweka mlango, unaigia kitabu cha fulani aliweka mlango kadhaa, shehe wangu aliweka mlango unasema kadhaa, naye akaweka kwenye kitabu chake cha sahihi milango kuwaigia mashehe wake.
Walmarufu shaiu anhu annahu huwa alladhi yastanbitu alahkama fi alahadith, na inajulikana sana kwa Imamu al-Bukhari kwamba yeye ndo alikuwa anachomoa hukumu na faida kwenye hadithi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetamka vizuri, yeye anachukua ile hadithi ya Mtume, anafahamu faida nyeti, anafika anaweka mlango unaambatana na ile hadithi. Mlango unakuwa tofauti na hadithi. Sheikh, tunasikia hii hadithi yetu, mfano Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, katika Uislamu mzuri kulisha chakula na kuzagaza salamu na kumtolea salamu unayemjua na usiyemjua. Imam al-Bukhari akachukua faida katika hadithi kwamba mlango usemao kuzagaza salamu ni katika imani, katika uchamungu. Tofauti ya mlango, matamshi ya mlango na matamshi ya hadithi iko wazi, lakini Imam al-Bukhari amefahamu katika hadithi kama Mtume anamaanisha kama imani ni kutoa salamu na kulishiza. Wayutarjimu laha wayatafannanu fi dhalika bima la yudrikuhu fihi ghayruhu. Imam al-Bukhari katika mambo amesifika kwayo, amejulikana kwayo, alikuwa anapiga mbizi kwayo milango yake, yani milango ambayo ilikuwa kwenye sahihi yake, watu wakasema hapa ndio tunamuona kama Imam al-Bukhari alikuwa sio mtu hadithi tu, ni mtu wa fiqh. Kwa sababu kuna wakati mtu anakuwa ni mtu hadithi si mwanafiki, na kuna wakati mtu anakuwa mwanafiki si mwanahadithi, na kwa ni dosari kubwa Sheikh. Na mafukaha wengi wa leo hawajui hadithi, na baadhi ya wahadithi hawajui fiqh. Inakuwa ni dosari Sheikh, dosari kubwa. Ukiwa na fiqh hujui hadithi, ukiwa na hadithi hujui fiqh, ni dosari. Fiqh na hadithi ni kama chakula na sahani. Fiqh ni chakula, sahani ni hadithi. Unaonaje mtu akutayarishi chakula kitamu kweli, kisha amekupakulia kwenye udongo chini, utakula au ule Sheikh? Chakula kitamu hichi nikikuandalia vizuri, ulikiweka chini. Ndio mtu mwenye na hadithi, mtu mwenye na fiqh hana hadithi. Unaona aje uwe na sahani lako lizuri lisafi, huna chakula, utampa mtu sahani mtupu, mkono mtupu hulambu. Ndio mtu mwenye na hadithi hana fiqh. Ndio maana unasikia kuna leo kuna mtu anakupa fatwa ya maajabu. Kwani unataka huyu anajua fiqh lakini hajui hadithi, hadithi dhaifu. Ukimpata shekh takusanya hivi viwili, tengeneza kanyumba kako kwake, ilzam gharza, bakia na huyo shekh, usimwache, usimwache, na mshikilie kwa meno ya magego. Huyo ndio yeye, fatwa zake zitakuwa zinapatia sana. Lakini ukimwona mtu ana hadithi ana fiqh, atakujibia vitu vingi vya sio wenyewe vya kukaza kaza. Na ukimwona mtu ana fiqh ana hadithi, atakujibia vitu vingi sio vyenyewe, anarahisisha. Lakini mtu ukiwa na fiqh na hadithi, umekusanya mawili mazuri. Basi penye dini imekaza unakaza, basi ambapo dini imerahisisha unarahisisha. Na katika hao mashekhe ambao walikuwa ni wana wa fiqh na hadithi, Imamu al-Bukhari. Tumemjua aje Imamu al-Bukhari kama ni mtu wa hadithi? Tumemjua katika hadithi ameziandika kwenye sahihi yake. Tumemjua aje kama Imamu al-Bukhari ni mtu wa fiqh kwenye milango? Ndio tamjua kwenye milango kama huyu alikuwa anajua fiqh, mpaka kufahamu hili kwenye hadithi hii ni fiqh. Wewe chukua tu hii hadithi yetu, amefahamu kama hii hadithi inaonyesha alama ya uchamungu na imani. Nani anaweza akagundua hiyo? Wadogo shekhe. Tumalizia nasema li'annahu yabqa su'al bihalihi idha la yamtani' ma'ahu an yujmi'ahuma al-musannif. Swali linabakia, swali linakuja ndio hivi, li'annahu yabqa su'ali bihali idha la yamtani' ma'ahu an yujmi'ahuma al-musannif walau kana sami'ahuma muftariqaini. والظاهر من صنيع البخاري أنه يقصد تعديد شعب الإيمان كما قدمناه. Swali linabaki hapa mwenyewe tukirejesha maneno hayo ya Imamu Al-Kirmani, tunasema hivi li'annahu yabqa su'al bihali idh lam yamtani' ma'ahu an yujmi'ahuma al-musannif.
Haikatazwi Imam Bukhari achukue hadithi zote aziweke sehemu moja, hata kama amezisikia tofauti. Kwa nini Imam Bukhari asituwekee hizi hadithi zote mbili sehemu moja, hata kama amezisikia tofauti, amesikia kwa shekhe huyu akasikia kwa shekhe huyu, siku tofauti, sehemu tofauti? Kwa nini asiweke hadithi sehemu moja ambazo ni hadithi moja ya upokezi tofauti? Ndio inaomba iwe hivyo. Imam Muslim ndio alifanya hivyo. Imam Muslim alikuwa akuwekea hadithi sehemu moja za hadithi ambayo ni moja iko na upokezi tofauti, na kuwekea sehemu moja ili upate faida ya kihadithi kwamba hizi hadithi ziko na upokezi tofauti. Lakini Imam Bukhari katofautisha, na Imam Muslim ni mwanafunzi wa Imam Bukhari. Kwa nini hakufanya kitendo hichi cha Imam Bukhari, kitendo cha mwanafunzi cha mwalimu wake? Na mara nyingi mwanafunzi hufanya kitendo cha mwalimu wake. Maana yake inaonekana Muslim alitaka kuleta faida za kihadithi. Kwa nini Imam Bukhari hakutuletea faida za kihadithi? Aweke hadithi moja kwa upokezi wake tofauti sehemu moja, ili watu wapate faida ya kihadithi. Anakujibu Imamu Ibn Hajar, anasema wadhahir, sikiliza ulama shekh, hakwambii haki ni kadhaa, hakwambii hivyo. Hiyo wanaitumia mara kidogo ulama, eti haki ni kadha, sahihi ni kadha. Hili neno wanalitumiaga ulama ikiwa kama masala yako na dalili iko wazi, lakini yale masala ambayo dalili iko wazi wanatumiaga maneno ya kujishusha. Na sisi tunashauri nafsi zetu, tukiwashauri na nyote, tumieni maneno ya kujishusha kwenye masala ya kidini na kwenye masala ya kidunia, utafaulu wala utagombana. Anakwambia wadhahir min sanii al-Bukhari annahu yaqsud ta'dida shu'ab al-iman kama qaddamna. Imam al-Bukhari kuzitenganisha hizi hadithi, kuziweka kwenye milango tofauti, anachokusudia anataka kuonyesha kwamba, yani anataka kutajia vipengele vya imani uone kama ni vingi. So angeweka kwenye mlango mmoja akauwekea ule mlango maneno manake ingeonekana kwamba vipengele vya imani havifiki vile 60 ambavyo Mtume ametaja sallallahu alaihi wasallam. Vipengele vya imani viko 60 na ziada. Kwa Imam al-Bukhari kuweka kwenye milango tofauti ni kukuchambulia vile vipengele vya imani. Wewe unajua hichi ni katika imani, kutoa salamu ni katika imani, mashallah. Kulishiza chakula ni katika imani, mashallah. Kumpenda Mtume ni katika imani, mashallah. Unaenda unaviona kwenye milango ya Imam al-Bukhari. Ndio maana akaweka hadithi moja kwenye milango tofauti. Fakhassa kullu shu'batin bibabin tanwihan bidhikriha, akaweka kila kipengele cha imani kwenye mlango wake ili kuvitaja. Hiyo ni urahisi. Ukiwa kwenye hadithi moja huenda ungesahau. Wa qasada tanwiha au qasdu tanwih yahtaju ila at-ta'kid falidhalika ghayara baina at-tarjumatayn. Na ukitaka kuwatenganishia watu vitu inaomba uvikazie, ndio maana akahitaji kuweka milango tofauti. Alikuwa na uwezo wa kuweka hadithi zote kwenye sehemu moja, ukasoma zile hadithi, aha, hii hadithi inasema kwamba kutoa salamu ni imani, kulishia chakula ni imani, kumpendea ndugu yako Muislamu kile unajipendea ni imani, kumpenda Mtume sallallahu alayhi ni imani. Alikuwa stahili anaweza kaziweka hizi hadithi kwenye sehemu moja, lakini akakuwekea kwenye milango tofauti ili kukukazia ukumbuke daima kwamba imani ina vipengele vingi. Sawa. Kwenye kadi tulikuwa tumeandika kama tutaingia mlango leo, kufrani al-ashir, babu kufrani al-ashir, mlango wa kukufuru ujumba. Mwenye kukufuru ujumba ni kafiri. Lakini saa letu limoja limekwisha, basi itakuwa ni darsa lingine inshallah.